Naam, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Naam, katika siku ya leo tukiendelea na mada zetu na tukijifunza vitu mbalimbali. Basi kama ndio mara yako ya kwanza, naomba uweze kusubscribe chaneli yangu hii na uweze kulike na uweze kushare moja kwa moja ili uzidi kuungana na mimi na katika mwendelezo wa vipindi vyangu mbalimbali. Basi kawaida zangu, namba zangu za simu unaweza ukaingia moja kwa moja katika simu yako kaandika alama ya kujumlisha 255745382890, namba inapatikana WhatsApp, pia inapatikana na Imo. Unaweza ukanipata kwa namba nyingine ya Safaricom, namba ya Kenya, kaandika alama ya kujumlisha 254 745346999, namba inapatikana pia Safaricom. Unaweza kanipata kwa namba nyingine 0752523416, na pia unaweza kunipata kwa namba nyingine ya Tigo alama ya kujumlisha 254657861428, na moja kwa moja unaweza ukafika ofisini kwetu jijini Mwanza maeneo ya National pale, na pia unaweza ukafika Nakuru stage pale maeneo ya Kenya pia na Dar es Salaam maeneo ya Banana pia. Leo moja kwa moja tunaungana katika mwendelezo wa vipindi vyetu mbalimbali, na mbele yetu leo nimeleta dawa yetu inaitwa Kisafisha au Kitakasa. Dawa hii inafanya kazi nyingi sana, na kazi mojawapo ni kuweza kuondosha uchawi na kuondosha vitu vibaya. Leo ina uwezo mkubwa sana wa kuweza kuondosha vitu na kuviona kwa macho. Ukichanganya na kilangeta, ukichanganya na hii, basi inaweza kuondosha vitu. Kwanza unatia dawa yako, unaitwanga vizuri, unatia kwenye kinu, alafu unachukua maji unatia katika beseni lako, alafu kama ni mwanaume unaoga, unanao mara nne usoni na mikononi mara tatu na mikononi mitatu mitatu na miguu mitatu mitatu. Alafu dawa hiyo unachukua unatia kwenye chungu, unaogea kwenye jam, kwenye kitu fulani au kwenye beseni kubwa au kwenye kitu kikubwa, alafu ule uchafu unakuwa unadondoka ndani yake. Alafu baada ya hapo ukimaliza vizuri mwenyewe kuoga, unachukua unatia kwenye chungu, basi weka motoni itokote vizuri, alafu funua, utaona maajabu. Kama umetumia kurogewa mchanga utauona, kama ni nyama ya fisi nini, vitu vyovyote utaviona, kama ni mifupa ni vitu gani, ina uwezo wa kuonyesha, haifanyi banzingombe. Hii ni dawa unaweza ukatengeneza mwenyewe na ukaona mwenyewe na ukashangaa na ukatajabu ya Musa. Basi ni mambo mazito sana. Pia ina kazi nyingine ya kuweza kuosha nyota, ina kazi ya kuondosha mikosi, nuksi, balaa katika ndani ya mwili wa mwanadamu. Basi inafanya kazi vizuri, inasafisha kweli kweli na inaua uchawi. Unaweza ukatwanga ukaoshea katika ndani ya nyumba, biashara, kazi zozote. Inaleta mvuto, inafungua njia zote zilizofungwa, ndoto haziendi vizuri, mji wako kuna shida, basi tumia dawa hii. Watu ambao pia uganga unafifia, basi unaweza ukatumia ikaleta ikainua nyota yako. Kama unasema sema vibaya, unazungumza vibaya, basi tumia hii, inafanya mambo yakae vizuri na mambo yaende vizuri kabisa barabara. Basi unakihitaji hii, unaweza ukaagiziwa popote ulipo. Ukihitaji baadhi ya dawa mvuto, biashara, basi mvuto tunatengeneza, rekebisha nyota kwa gharama hela ndogo. Kama unataka kutengenezewa nyota, basi unaandaa shilingi 100,000, unakuja nayo unatengenezwa kisawasawa na biashara yako unatengenezewa vizuri, inainuka kutoka chini inaenda juu. Waliofanikiwa ni wengi kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukiwa na imani, basi dawa hizi zinafanya kazi vizuri na zinaleta matokeo mazuri. Ukizitumia kwa muda mdogo, utaanza kuona milango inavyofunguka. Kama biashara zilikuwa zimekwama, kazi zilikuwa zimekwama, ulikuwa mambo hayaendi, ulikuwa unatumia pesa ovyo ovyo, basi safisha nyota yako, jitakase, jisafishe na dawa ili mwili uweze kukaa vizuri. Kitaka utengenezewe mambo basi unione, kitaka ufunguliwe basi nicheki. Popote ulipo, uwe uko mbali, unaweza ukafanya communication kokote ulipo na ukapewa majibu kokote uliko kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ina uwezo mkubwa sana ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amenijalia. Basi ukiwa kokote, basi wewe piga tu simu na majibu unapata hapo hapo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu bila kuniuliza chochote. Inshallah, endelea kulike na kushare.